Meru hawataki hiyo maneno, wangetaka kuhifadhi msitu wa Imenti kwa sababu ndio maji yote ya Tharaka, ya Nithi na ya Meru inatoka. Senator amenyamaza, wabunge wamenyamaza. Sasa mimi Riggy G nikikosa kutetea hao wa Meru watatetewa na nani?
Mheshimiwa,
Uko on record.
Nikuulize hii maneno ya ng'ombe, niliuliza mbunge mmoja hapo hawa, nikapatana na yeye huyu Kathuri, karibu avunjike mguu, alitaka kutoroka, nikamshika.
You are on record.
Nilikuta yeye kwa airport nikitoka Mombasa. Sasa hapo VIP hapo nikaputa yeye, alitaka kutoroka, nikamshika, nikamwambia Kathuri, mimi nikiwa deputy president nilikutetea ukapata hii kiti ya deputy speaker, kweli ama uongo? Akasema kweli. Nikamuuliza, kwa nini umeuza jamii, umenyamaza, watu nauawa kama kuku kwa mpaka na uongei? Akaniuliza, kwani hii Wameru walianza kuuawa 2022, walikuwa na uawa mpaka hapo mbele? Hiyo ndio watu shughuli wako naye. Hao watu hawezi ona makosa ya serikali ya Ruto kwa sababu wanachukua pesa kwake. Hawezi ongea hata kukiwa na shida gani, hawezi ona, hawezi ongea.
Maybe mheshimiwa,
Wameru wanaumia, kila kitu naharibika, hawezi sema chochote. Sasa mimi nilipokuweko nilikuwa nachunga maneno ya Meru. Hao walikuwa wanaenda kwa Ruto wanachukua pesa, mimi nasukuma maneno ya Meru. Nilipotoka Kindiki akaletwa, ni mtu ya kuandikwa, hawezi ongea. Hata yeye anaogopa. Hawa wanaogopa. Kwanza hao sikuogopa, hawa wanachukua pesa. Sasa hii wa Meru nisipowatetea watatetewa na nani?
but mheshimiwa, mtu anaweza uliza hivi, these are nine elected MPs plus the senator, governor, women rep and even the nominated MP and a good chunk of the MCAs wamesema bado wata stick with President William Ruto in the two-term camp.
Yes.
Eh? Do you want to mean they are all wrong?
Yes, they are all of them. Na wote watakuwa one term.
What is the remedy?
Nimezunguka, in fact tumeenda pahali kanisani. Hapo tulikuwa kwa father. Mtu ameleta pesa. Anasema anataka kiti. Raia wakasema hiyo ni mtu ya Kasongo. Raia yote kwa kiwanja. They know. Hao watu wote ni watu ya Ruto. Na wame abandon the people of Meru. Wamewachilia watu ya Meru. Wamewasahau. Kwa sababu sasa nikikuuliza, ukiangalia mambo kama ile maneno yote Ruto aliahidi, nilikuwa naangalia hapa. Nilikuwa naangalia hiyo maneno yote. Kama sasa hii pombe haramu nilikuwa nimemaliza. Tangu nitoka imerudi. Hakuna mtu naongea. Inaua watoto wetu, watu wamenyamaza. Ukiangalia mambo ya Nithi Bridge, watu wanachukuliwa mashamba bila compensation. Na ikijengwa hawatalipwa. Hao watu watakuwa maskini kwa sababu serikali haitakiwi ijenge shamba yako kabla ya kulipa wewe. Hao watu wa Nithi Bridge mashamba yao inachukuliwa, nani ataongea juu yao? Mambo ya Makutano hii tulitaka tupate dual carriage kutoka Makutano, Embu, Chuka, Meru Town. Ile ya Nyeri inaendelea, hii ya kuja Meru ilisimama. Hao wabunge hawaongei, hawaulizi. Wakienda kwa Ruto wanachukua kila mtu 200,000, wananyamaza, wanarudi.
Hiyo ndio sababu labda wanasema mlima igawanyike.
No, sasa igawanyike ndio nini? Sasa hii wanashindwa kuuliza kwa nini? Ile tuliuliza hao hawaongei. Ukiangalia Ruto aliahidi 25 kilometers of tarmac kila constituency. Hakuna kitu imejengwa tangu achukue. Sasa ni mwaka nne anaenda uchaguzi. Hao wabunge wote tisa hakuna mtu anaongea. Aliahidi airstrip ya Mitungu na Gaito. Aliahidi ingine Kaaga. Hakuna kitu imejengwa, hakuna mtu anaongea. Mambo ya maji. William Ruto aliahidi Kithino Dam, Kathita Dam, Thangatha Dam, Mweru Water Project, Imenti Forest Dam na Iraro Dam na Igoji West. Hii kwanza ya Igoji ilitolewa ikapelekwa Uasin Gishu kwa Ruto. Wabunge wote tisa wamenyamaza. Governor amenyamaza, Women Rep amenyamaza, hakuna mtu anaongea. Ruto anakuja hapa anasema ati Meru itakuwa city. City haina sewage. Enda hapo soko ya Nkoromoni. Siku tumeenda hapo mkutano wa Rufu ndio hiyo. Sewage Meru Town hakuna. Gobo hakuna, Maua hakuna, siwa. Hakuna mtu naongea. Aliahidi. Mbunge amenyamaza.
Na kama watu wa Meru labda wako comfortable nao wakiwa kama viongozi wao.
No, watu wa Meru wanalia, wewe tembea town. Kila mtu ni one time. Hata saa hii nikipita kwa gari na wajui hata ni yangu. Everybody is unhappy. Hata nyinyi kujifanya mnajifanya hamjui. Wa Meru wamekasirika kwa sababu haya alikuja akasema ati itakuwa city. City haina maji. City haina ring road. City haina sewage. Si ni uongo tu kudanganya wa Meru.
Mheshimiwa,
City si jina, city ni services.
Lazima uweke haya. Ingia mambo ya matibabu. Alikuja hapa akasema atapeana